Asante Mheshimiwa Rita Kabati.
Asante na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa hospitali yetu ya wilaya ya manispaa iliyopo katika manispaa ya Iringa ilifunguliwa ili kupunguza msongamano mkubwa uliopo katika hospitali ya mkoa, lakini hospitali ile mpaka sasa hivi haina jengo la vipimo, haina wodi za wagonjwa wengine, ina wodi za wazazi, na hospitali ile imekuwa ikisaidia wagonjwa wanaotoka katika wilaya ya Kilolo, DC, Iringa DC na kwingineko. Na Mheshimiwa Jafo tunamshukuru alifika. Je, serikali sasa inasaidiaje pamoja na kuwa imetoa pesa kwa ajili ya kujenga hospitali za wilaya nyingine wakati bado hazijajengwa?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati kama ifuatavyo. Ni ukweli usiopingika kwamba ukienda manispaa ya Iringa na kwa kuanzia hospitali ya mkoa ina wagonjwa wengi sana. Ndio maana serikali katika kuhakikisha kwamba tunapunguza mlundikano wa wananchi kwenda kutibiwa katika hospitali ya mkoa, ikawa ni wajibu kuhakikisha kwamba inajengwa hospitali ya wilaya. Lakini kama anavyotoa maelezo kwamba ile hospitali ya wilaya haijakamilika kwa kiwango ambacho kilitarajiwa, naomba nimhakikishie ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba hospitali zote za wilaya ambazo zinajengwa zinakuwa katika kiwango ambacho tunakitarajia, ili mwananchi akipata rufaa kutoka kituo cha afya akienda kutibiwa kwenye hospitali ya wilaya apate matumaini kwamba nimefika katika hospitali ambayo hakika kwa majengo na huduma ataweza kupona. Naomba nimhakikishie kwa kadri bajeti itakavyokuwa imeruhusu, tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba swala la afya ni kipaumbele kama serikali ilivyoelekeza.